Target ya Mungu ni watu wawe na nini? Uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wapi? Ulimwenguni, ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ona, ona we, hiyo mbona umevaa kofia? Kuna nini? Una muda gani hapa kanisani toka umeanza kusali? Mwaka mmoja. Hivi unafikiri huyu angefika tu alafu nikamwambia katoa hizo nywele, angerudi?
Hapana.
Zinakuumiza hizi nywele? Zinakusumbua? Usinyoe hizi nywele, usizinyoe, sawa? Kakae pale usizinyoe. Baki nazo hivyo hivyo. Huyo. Ah. Kumbe Mungu hakumtuma mwana. Angalia maamuzi. Huu ni mwaka wa nini? Mwaka wa maamuzi. Nimevaa hivi niifundishe dunia iache vidole. Tuwavumilie watu wasiofaa. Leo hawafai, kesho watafaa. Tuwavumilie watu wa Mungu. Wokovu sio jambo jepesi. Wokovu ni jambo zito. Wokovu sio jambo jepesi. Haliingii mwilini ize ize, hapana. Na wachungaji wanakunywa bia hadi kesho. Na wachungaji ni wahuni hadi kesho. Na ni mchungaji. Kwa sababu inachukua muda kuacha makorokoro yote. Wengine wanavuta sigara, ni mchungaji anavuta sigara. Inachukua muda mpaka mtu ananyooka kabisa hivi. Ndio maana maandiko yanasema mtakaa kwenye huo uvuli kwa ili kukifikia kimo cha Kristo. Mnajua maana kukifikia kimo cha Kristo? Maana yake ni level. Kuna level ya matendo. We usemi uongo au unasema uongo kwa wiki. Una mwingine kila baada ya dakika 5. Yaani level yake ya uongo amesha graduate, bado cheti tu. Kila baada ya dakika 5 anasema uongo. Mwingine unatumia we kidogo wiki, si ndio? Mwingine mwezi, mwingine anasema uongo kwa mwaka mara 2. Sasa sijajua wewe, kuna wengine kila sekunde ni uongo. Yaani unamuuliza tu uko wapi? Shida hiyo. Na umelipigia kwenye Tigo na limepokea. Yaani laini yake hata akiwa China inapokea nomokoro. Yaani liongo. Sema amina. Sasa kuna level hadi ya uongo. Kuna level ya uuni, kuna level ya kudanga, kuna level ya utakatifu, kuna level ya kumpenda Mungu. Kila kitu duniani kina nini? Kina level. Kwa tuwavumilie watu. Tuwavumilie watu jamani, tuwavumilie.